Nyie mnajua Algeria ligi yao iko nafasi ya ngapi kwa ubora barani Afrika? Mnajua nyie? Mshakujishughulisha mkajua ligi ya Algeria quality yake iko wapi? Bingwa wa Algeria kachukua 4, wamekunjana mashati Waarabu namna hii. Huyu kocha akatoka mlango huu, nyie waandishi mliokoa pia mmeshiriki, semeni mlifungua mlango akapita wachezaji pale. Mashabiki wamekuja ngumi, mko wanatafuta mkawafungulia njia, piteni huku, watawaua hawa. Hao ni Yanga na hiyo ndio sifa ya kimpira. Katwange boli watu wazungumze ubora wako wa mpira. Mpira wa Yanga umeshahama kutoka hapa huko mguuni. Hichi kitu mwambie watu, mpira wa Yanga umeshatoka hapa kwenye kupiga maneno, upo chini kwenye miguu, boli linatembea, watu wanaona quality. Lengo la kwanza lilikuwa sifa, sifa tumeipata. Al Ahly hapa Dar es Salaam tumetoka naye sare hapa. Goli lake Al Ahly mechi na Yanga hapa hata kafu hajui lilifungwaje. Pigwa tu cross, mauzauza mara yeye Mwamnyeto dia goli. Sasa goli la Pacome aliwapiga Al Ahly hapa likaingia kwenye goli bora la mwezi la kafu. Chukua watu kama sita kaingia nao, kapiga Musonda 1-2, pa! Kipa bora barani Afrika kafata wapi? Ngoma imekwenda ilipotumwa. Tukachukua umaarufu pale. Waarabu wakaanza kuulizana. Ndio mechi ya kwanza kama hamjui, Waarabu wakaanza kuulizana ila aina bleach, yani bleach maana yake nini? Hamkujua nyie. Mechi ya kwanza kabisa Waarabu wakaanza kuulizana hii ni nini? Pacome Zouzoua wao. Tukawanyoosha namna hii wakanyooka. Baada ya pale wakaja tukawafuata Medeama kwao. Medeama mkumbuke mechi iliyopita Yanga tukienda ametoka kumpiga Belouizdad pale kwake 2-1. Tukafika wanaume tunaondoka Ghana. Mjadala mkubwa, refa kawanyima Yanga goli. Uongo kweli? Hiyo ndo Yanga ujue, msoma siara nyie. Tunaondoka Ghana, wa Ghana na Afrika nzima inajadili Yanga imenyimwa goli. Nickson Kibabage. Mara offside sio offside, tukasema hewala, sisi hatuingii kwenye huo mjadala, hatujadili, semeni nyie. Ile bana goli halali nyie. Tukaja hapa akachukua 3 Medeama akaondoa kichwa chini. Kaja huyu Belouizdad kachukua 4. Jumla kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa msimu huu Yanga tumefunga goli ngapi? 4 3 1 ngapi? 8. Mechi ya makundi uwanja wa nyumbani msimu huu Yanga tumefunga goli 8. Sasa ketini, tumieni taaluma zenu za waandishi wa, tafuteni timu nyingine Afrika yenye magoli mengi, sio jumla. Uwanja wa nyumbani, unajua unavyowaambia watu hapa hatoki mtu, weka facts, sukumiza fact watu waone. Pigwa mtu 8 mechi 3 hapo tumequalify. Kwa hiyo la kwanza tuliwaambia tunakwenda kuuza klabu yetu, sifa tumeipata. Namba 2, nafasi tuliwaambia kufuzu ipo, imekuja kweli. Sasa wanayanga wanauliza, ehe, baada ya kufika robo tunafanyeje? Ndio imetosha? Tunaishia hapa au inakuwaje? Niwaambie wanayanga, tundu tulikuwa tunalitaka tushalipata. Tundu tulikuwa tunalitaka tumeshalipata. Sasa tumedumbukia kwenye knockout. Yaani maana yake nipige nikupige, yaani kwako kwangu. Tumedumbukia kwenye knockout, yaani kwako kwangu. Mechi za hapa sasa hizo ambazo last season kwenye Confederation tulivyodumbukia moto mliuona. Away alichukua mtu 2, hapa sare tukaenda nusu. Away akachukua mtu 2, hapa akachukua mtu 2, finali. Si mnaelewa vizuri? Kama kuna kitu engineer ni master kweli kweli kwenye mipango ni hizo mechi za kwako kwangu. Yaani kwako kwangu. Kama kuna kitu Gamondi anakiweza kweli kweli ni hizo mechi 2 za kwako kwangu. Kwa hiyo niwaambie wanayanga, kama miswala ilikuwa ipo kwenye kabati itoeni, tuanzeni kuswali, anzeni kupiga dua. Sasa tunakwenda kule ambako ndoto yetu ilikuwa tunaiota miaka yote. Malengo yetu sasa hivi tena sio maswala ya kuanza kupiga hesabu zipi. Malengo yetu ni kwenda mpaka mwisho wa michuano hii, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Kawaambieni malengo ya Yanga sasa baada ya kufika robo finali, yani kwa